Tembelea hospitali. Ndiyo, tembelea hospitali ukauone unyonge wa mwanadamu. Ukaone jinsi miili yetu iliyojaa nguvu leo inavyoweza kusalishwa na maumivu. Hata wale waliokuwa na sauti kuu wamelala vitandani wakiomba msaada wa kugeuzwa upande wa pili. Tembelea hospitali ukaione thamani ya pumzi tunayoivuta bure. Utawaona ndugu zetu wanaolipia mamilioni ya pesa ili tu mashine iwasaidie kupata hewa tunayoipata tukiwa tumelala au tunatembea. Na hii si ya kulipia. Utajifunza kuwa uhai si haki yako, bali ni neema tu. Na niliu, tembelea hospitali ukauone ukomo wa elimu, vyeo na madaraka. Katika korido za wodini hakuna profesa wala fundi, hakuna bosi wala kibarua. Wote wamevalishwa mavazi yanayofanana, wakisubiri kudra za Muumba na mikono ya matabibu. Hapo ndipo utajua kuwa cheo ni dhamana tu, lakini afya ni utajiri mkuu. Tembelea hospitali ukajifunze maana ya uvumilivu na tumaini. Ukawaone wale ambao wamekaa wodini kwa miezi, wakitabasamu kwa kila hatua ndogo ya nafuu wanayoipata. Utajifunza kuacha kulalamika kuhusu chakula usichokipenda au nguo usizozitaka, maana kuna mtu anaomba tu aweze kumeza tone la maji bila maumivu. Tembelea hospitali ukauone upendo wa kweli. Utawaona ndugu wanaokesha bila kulala, wakifuta jasho na kuliwaza wagonjwa wao. Utajifunza kuwa watu ni bora kuliko vitu, na kuwa na mtu wa kukushika mkono wakati wa dhiki ni baraka isiyo na mfano. Nakwambia hivi, tembelea hospitali ukajikumbushe kumshukuru Mungu kwa kila kiungo chako kinachofanya kazi. Utawaona waliofungwa bandage, waliopoteza viungo na wale ambao akili zao zimechoka. Utatoka hapo ukiwa na moyo wa shukrani, ukijua kuwa mzima ana matumaini, lakini mgonjwa anahitaji moja tu, kuwa mzima. Tembelea hospitali ukakumbushwe kutumia muda wako vizuri ukiwa na nguvu. Fanya kazi kwa bidii, saidia wenye uhitaji na hubiri amani. Maana siku za giza zikija, utatamani ungekuwa umefanya mengi zaidi wakati wa nuru. Mpendwa wangu, tembelea hospitali ukajifunze unyenyekevu na kumpenda jirani yako. Maisha ni kama upepo tu, yanapita haraka sana. Jitahidi kuacha alama ya wema kila unapopita, ili hata ukidhoofika, kumbukumbu za wema wako ziwe dawa kwa waliovunjika moyo. Tumwombe Mungu atujalie afya ya mwili na roho, na atupe mioyo ya huruma kwa wanaoteseka, tukiwakumbuka daima katika maombi yetu. Mwenyezi Mungu akutunze na kukulinda na maradhi.